يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Haiko live eh?
وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah Allah افتح عليك.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
سبحان الله.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى
إيه سبحان الله. الله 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 افتح عليك.
وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله
يا الله
بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك، الله افتح عليك.
شكرا.
شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها Wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah qabla kulli shay'in, la ilaha illa Allah ba'da kulli shay'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na wazee wetu na sada ulama, maulama wote tuliokuwa hapa, kwanza tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Na mnajua kwa nini nimekwambieni tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin? Tunamshukuru Allah kwa kutuwafikia kufika mwezi wa Ramadhani, ndivyo ama sivyo? Na ukimshukuru mwenyewe ametuambia ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, pale ambapo mtakaponishukuru basi na mimi nitakuzidishieni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie takwa katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine itaobakia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tumeanza kumlani shetani na shetani hayupo, amefungiwa kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nafsi zetu bado ziko huru. Tunaanza kuifungua darsa yetu katika mwezi huu wa Ramadhani katika aya inahusiana na mwezi wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu atujalie iwe katika Ramadhani hii tupate katika takwa insha Allah. Mmoja katika nchi ya Cairo alienda kwa daktari kufanya amalia, akafanya fahs, vipimo. Daktari yule alikuwa anaitwa George au George. Akamfanyia vipimo. Baada ya kumfanyia akamwambia maneno ya kusikitisha. Ilikuwa ni mwezi wa Shaaban. Akamwambia, kwa vipimo tulivyokufanyia bwana wewe uliokuja hapa, maradhuka yahtaju ila amaliyatul jirahia, maradhi yako yanahitajia ufanyiwe operesheni. Yule bwana akashtuka sana. Limadha, kwa nini ashtuke? Sababu moja tu peke yake ndiyo ilomfanya ashtuke. Sababu alimwambia daktari at-tabib, katika siku za usoni takriban siku 10 au siku 12 tunakabiliwa na mwezi wa Ramadhani. Je, utaniruhusu mimi niweze kufunga mwezi wa Ramadhani halafu nije kufanyia amaliyatul jirahia operation? Yule doktor ambaye ni George akamjibu kwa maneno mazuri, akamwambia nenda kafunge Ramadhani, ukirudi tutakufanyia vipimo tena, halafu tukufanyia amaliyatul jirahia. Yule bwana akatoka, hata wasala ila baiti, mpaka akafika nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akasubiri siku 12 zimefika, akaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akafunga Ramadhani kamil, akafunga na sitatu Shawwal, akarudi kwa daktari. Alipofika kwa daktari, alivyokuwa anamfanyia tena vipimo, akimwangalia daktari akamuuliza swali moja muhimu sana. Akamuuliza, wewe ni yule yule wa mwanzo alokuja akafanya vipimo hapa au ni mtu mwingine? Akamwambia, mimi ndio yule yule wa mwanzo. Akamwambia, katika vipimo vyote nilivyokufanyia inaonekana ugonjwa uliokuwa ukiugua Mwenyezi Mungu amekupa afya, huna tena ule ugonjwa. Aina dhahabt, umekwenda wapi? Umeelekea kwa nani? Kwa daktari gani aloenda kukutibu zaidi yangu? Alikuwa specialisti na maradhi yako ilikuwa haiwezi kutibika, lazima ufanyiwe amaliyatul jirahia. Yule bwana akamjibu, nimekwenda kwa daktari ismuhu Ramadhan, daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Akamuuliza yule mzungu, aina ajiduhu? Hii habari imetokea Iskandaria katika mji wa Masri Al-Arabia. Akasema aina ajiduhu, wapi nitampata daktari kama huyu? Akamwambia tajiduhu fi kitabu, utampata daktari huyu katika kitabu chetu. Allah aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Yule mzungu akaelezwa alipofunguliwa Qur'ani, akaelezwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Mnajua alifanya nini? Alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ramadhani imemsilimisha, imemfanya mtu akonvert, atoke katika kufra aje katika imani, ambaye alikuwa hana imani kabla akaingia ndani ya Uislamu. Je, sisi ambao tulikuwa Waislamu, Ramadhani hii itatufanya nini? Ndugu zangu Waislamu, nimependa katika darsa hii tuifanye darsa ya Qur'ani, na sura ambayo tulikuwa tumeichagua ni sura ngumu sana, lakini ni sura ambayo manufaa yake ni kubwa sana. Sura ambayo tulisomewa na imamu wetu, Suratul Hajj. Sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sijida mbili ndani ya sura hii, jinsi ya kuonesha utukufu wa sura hii. Sura hii inatuleta sisi katika Ramadhani. Je, Ramadhani yetu itatupa faida au tutakuwa rabbaniyu ramadhaniyun, tutakuwa waifanyaji ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu? Ningependa sura hii tuifungue kwa auni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala nini anatupa habari katika Suratul Hajj? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ningependa kama mtu atakuwa na uwezo wa kushika mswahafu, basi angekuwa anashika mswahafu hata katika simu yake, kwa sababu itaweza kumsaidia kufuatilia aya katika aya. Na mimi sitoeleza tafsiri ya Qur'ani, nitaeleza taamulat. Hufai kutafsiri Qur'ani, sharti uwe na ilmu 12 ndio utatafsiri Qur'ani. Nadhani tunafahamiana. Au kama huna ilmu 12, unatakikana ukae kwa mwanachuoni, kwa sheikh ambaye alokuwa ameisoma tafsiri ya Qur'ani, halafu akakufundisha wewe tafsiri, upite vile ambavyo yeye anavyopita. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo sisi tutaeleza taamulat. Taamulati nini? Mazingatio ambayo tutaipata katika sura hii. Sura hii kuna aya zimeshuka katika mji wa Makka na kuna aya nyingine zimeshuka katika mji wa Madania. Allah anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nas. Allah anawahutubu ya ayyuhan nas, enyi watu. Na hapa hajawaita enyi Waislamu, enyi wenye imani, enyi watu wa la ilaha illa Allah, lakini kasema ya ayuhan nas, enyi watu. Na watu sisi sote hapa tunaingia katika watu alosema la ilaha illa Allah na asosema la ilaha illa Allah anaingia katika mtu. Kisha habari gani inakuja mbele? Allah akasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Swali la kujiuliza, Je, sisi tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa nani? Wacha Mungu. Alafu katika suratul Hajj Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Katika nini? Na hakuna mtu anakuogopesha kitu isipokuwa anakupenda na anakujali. Nakwambia anakupa indhari, bwana fanya hivi, huyo mtu ni bora kwako, na hakuna bora kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni nimesema tutaenda haraka haraka, Maana tukishika neno kwa neno aya 78 hatuwezi kuimaliza hii sura. Na kuna masala kati ya haji, haya ndio kidogo tutaweza kukaa ili watu kuweza kunufaika kwa mtu ambaye anataka kwenda haji, na Mwenyezi Mungu atuwafikie. Huwezi kujua baada ya Ramadhani, pengine mwaka ujao Allah akakuchagua kwa baraka ya sura hii, Mwenyezi Mungu akakupeleka haji. Unaposoma sura hii tabaruku, tia nia, ya Rab, nasoma sura hii, kama si mwaka huu mwaka ujao nipeleke katika Baitullahil Haram. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu biimtithali, kwa yale kuyafata ma amarakum bi, kwa alokuamrisheni, walkafu amma nahakum anhu, na kujizuia yale ambayo alokukatazeni nayo. Ndio tumwogope Allah katika dhambi, tumwogope Allah katika maasi, tumwogope Allah katika siri na dhahir. Ndio ya ayuha nasu taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Yule mmoja akajifungia chumbani. Alivyojifungia chumbani na mwanamke mbaya, mwanamke mchafu. Alipofika mwanamke akamwambia, bwana we, kafunge mlango. Akainuka ule bwana akaenda kufunga mlango. Akamwambia kafunge na madirisha. Akatoka akaenda kufunga na madirisha. Mambo yote akawa yamemalizika, hakuna kilichokuwa wazi. Yule mwanamke akamwambia, bado hujamaliza vitu vyote. Akamwambia, una nini wewe? Pesa nishakupa, madirisha nishafunga, gesti tulokuwa ni mbali zaidi ya lisali zima mpaka tufike mjini kwetu, wasiwasi nini? Akasema, ikiwa milango na madirisha umefunga, je, mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umefunga? Angalia pale pale yule bwana mwenyewe anasema ile shahwa yenyewe ilikufa kwa sababu ilikuja takwa moja kwa moja. Kwa hiyo hapa nimeeleza kiufupi, takwa imeeleweka ni nini, eh? Tuogope katika maasi, hata ukiwa peke yako muogope, sema Allah ananiona. Na hii ndio njia ya mwanzo. Wewe huwezi kujua Ramadhani ni mwezi shahru tauba, shahru maghfira, shahru rahma. Pengine huu ndio mwisho wa kufanya madhambi makubwa. Wewe huwezi kujua, pengine katika Ramadhani hii Allah akikukubalia ndio hiyo la'allakum tattaquni ikapatikana. Ja'alana Allahu wa iyyakum dhalika ar-rajul. Rabbakum, mola wenu. Rabb manake mlezi au bwana, ndio maana nani ya Rabb. Mfano tunaweza kusema Rabbul Bait, mlezi wa wapi? Nyumbani. Hapa Rabbul Alamin ni mlezi wa viumbe Allah. Kwa hiyo ikabadilika mada. Mada gani? Akasema inna zalzalata saati shay'un adhim. Inna, hakika, zalzalata saati, tetemeko la saa. Saa ni nini? Qiyama. Allahu akbar. Inna zalzalata saa, hakika tetemeko la kiyama, shay'un adhim, ni jambo kubwa. Hapa nitoe mafahimu kidogo. Mtoto mdogo anapokujia akakwambia, baba, mimi nina pesa nyingi, swali la kukuuliza wewe, kweli ule mtoto ana hela nyingi? Hela ya mtoto nyingi sana ni shilingi ngapi? Mathalan shilingi 1000 ya Tanzania, 500. Mtoto mdogo akikwambia ndio pesa nyingi kwake, ndivyo sivyo? Lakini akikujia mtu mkubwa, mtu mzima na mambo yake, halafu akwambie mimi ana ghani, Mimi ni richest, mimi ni tajiri. Maana yake huyu ana pesa ngapi? Ni pesa nyingi, billion. Ahsante alhabib, Allah kuzidishie. Maana yake yeye ana billions, trillions, sio pesa ya mtoto. Kidogo tumefahamu. Sasa mwanadamu akija atakueleza zalzala. Zalzala Kiswahili tunasema ni nini? Tetemeko. Akikwambia bwana kule Istanbul kumetokea tetemeko, maana yake anakuelezea kwa mtazamo wake yeye wa kibinadamu. Lakini ikiwa aloumba mbingu na ardhi, aloumba na tetemeko, akasema hakika ya tetemeko, inna zalzalata saati shay'un adhim. Hebu niambie, ufikirie lo tetemeko litakuwa ukubwa kiasi gani? Sijui tumeelewana hapo? Mwenyewe Rabbu samawati wal ard. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku ambayo tetemeko hilo, yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia nani? Ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mamake na nani? Na babake. Wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia bibi yake, my wife tunasema, atamkimbia wife wake na nani? Watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum, kwa sababu kila mtu miongoni mwao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'anun yughni, ako na jambo lake la mtosha mwenyewe. Tumsaleni Mtume. Ndio maana Allah anasema shay'un adhim, usichukulie ni kitu kawaida. Mfano Alhabib Hamid aseme leo nimekualika nyumbani, lakini nimekuandalia chakula cha kufa mtu. Sijui tumefahamiana? Mwenyewe mtu anakuambia nimekuandalia chakula cha kufa. Tasawari wewe, chakula cha kufa mtu unaweza ukakimbia. Ndio maana jamaa mmoja mara moja alikuwa sehemu moja Nairobi kunaitwa Karen, wanakaa watu wengi wanajiweza. Basi bwana na bwana mmoja tumealikwa, yule bwana kala sana, na ukialikwa sehemu natakiwa ule, siogope kaza, lakini ule usipige tonge tu kama kichwa cha paka, kula kwa kiasi. Sasa yule bwana alipokula akanipa kiswa, akaniambia Alhabib bwana, kwanza nimefurahi kukuona leo. Kisha shiba ndio stories zimeanza. Nikamwambia naambia Alhabibi bwana, mimi leo nimekutana na wewe, lakini mara moja nilialikwa Omani bwana. Ananiambia Alhabibi, mimi ni mtu wa dua dua. Nikamwambia nasikiza story yake, endelea. Anaambia Alhabibi, watu wa Omani walichonifanya ni kibaya mno. Nikamuuliza kitu gani Omani wamekufanya? Ananiambia ile sehemu nimeenda kuwafanyia watu dua, kulipikwa chakula, kumbe kile chakula ni mimi peke yangu. Na mimi sijui Kiarabu, si mtu wa Kiarabu, mimi ni mtu wa dua tu. Asema nilikula kile chakula, nikakula kile chakula sana mpaka nimeshiba. Sasa wazee wale wenyeji wanazidi kuniletea, mimi sijui kusema basi kwa Kiarabu. Tusalini Mtume. Umeona mlango ulipofunguliwa wale walipotoka eh? Asema kuna kijana aliacha mlango wazi kama vile. Nilikwenda mbio kutoka kwenye meza kutoka nje. Ehe. Anasema na nje likatapika. Hii ni riwaya mimi nimepokea. Anasema niliporudi sasa nimeshibuka, wenyeji wananiuliza ulitoka nje kufanya nini? Kwa sababu mimi ni mtabibu, nikasema kuntu atrudu shaitani, nilikuwa namfukuza shetani, nimemuona kaka juu ya meza. Wala akili haraka haraka. Sasa huu nimefua mfano kidogo, pengine mmecheka, lakini nakusudia huyu alieleza ule shibe inavyokuwa hatari, kwa sababu mwenyewe amemkuta akanieleza, tuko kwenye chakula, kashakula kavimbiwa, Lakini akakumbuka mambo ya Omani ilikuwa makubwa zaidi kuliko haya aliyoyaona Afrika. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo zilzala tunayozungumza kwa binadamu ni nyepesi kuliko anayozungumza nani? Allah. Manake Allah ni real, balaa lake kubwa. Umeelewa kidogo? Siku gani? Wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa lian'amikum. Ndo siku hiyo majabali yatatembea. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kila nafsi itapata kile ambacho kilichokitenda kimehudhurishwa siku ya mitetemeko hiyo. Kwa hiyo zilzala tumefahamu ni nzito, na kitu kama kizito tunatakiwa tujiandae nacho. Je, tumeshajiandaa? Katika aya ya pili Allah anatuambia yauma tarawunaha, siku mtakapoiona, tadhhalu kullu murdhi'atin, kila mwenye kunyonyesha atamsahau amma ardha'at, amnyonyeshaye. Hebu angalia, Allah ametumia murdhi'atin, hajasema murdhi'a. Maana yake katajwa mama hapa. Mama kwenye balaa lolote huwa hamuachi nani? Mtoto. Lakini Allah anatupiga mifano mikubwa kuwa hata mama, hakuna mama mwenye huruma kama mama mwenye mjamzito. Hakuna mama mwenye huruma kama mama anaye nini? Sondesha, anaonyonyesha, ndivyo sivyo? Lakini Allah anatupigia mfano, la ilaha illa Allah. Siku hii mama ata nini? Atamwacha yule ambaye alikuwa anamnyonyesha, tena katika wakati ule ule. Leo cha ajabu, ndugu zangu Waislamu, mtoto anapolia, mtoto mchanga, na mama ananyonyesha, hamuoni wa mama hata kwenye ma tuktuk, tunaita hizi daladala, matatu hizi daladala zote hizi daladala, hamumuoni mama anaweza kutoa titi lake akamnyonyesha? Ndivyo sivyo? Hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiswalisha, akimsikia mtoto mchanga analia, Mtume anasoma inna a'tainaka, naam, au atasoma qul huwallahu. Akiulizwa kwa nini, asema namtesa yule mama, mwanawe analia na huku anasikia dhiki. Unaona Qur'ani ilivyokuwa na maana kubwa. Allah anasema nini? Ardhaat, siku ambayo kila mwenye mimba anasema watadau kullu dhatin hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba siku hiyo ataharibu hamlaha, mimba yake. Watadau kullu dhatin hamlaha, Allah anasema na kila yule mwenye mimba ataharibu mimba yake siku hiyo. Na mimba si mimba changa, inakusudiwa hata mimba ya miezi 9, hata mimba ya miezi 4, hata mimba ya miezi 6 itatoka, itaharibika. Hebu niambie kitu cha aina gani hiki ambacho mimi na wewe hatujakifikiria na Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an. Hiyo nukta ya ngapi? Nukta ya pili. Nukta ya kwanza, Allah ametuonya tumuogope nani? Allah. Kisha akatwambia zalzala, hakika ya nini? Tetemeko. Allah Subhanahu wa Ta'ala, nukta ya kwanza anatuambia kuna tetemeko, lakini tetemeko ni shay'un adhim, ni jambo kubwa sana. Tafadhali alhabib.
Halafu anasema na kila mtu ambaye anayenyonyesha atatoa titi lake asimnyonyeshe tena mwanawe kutokamana na ule mtihani wa siku hiyo. Nukta ya tatu, Allah akasema watadha, akasema watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila yule mwenye mimba ataharibu hamlaha, mimba yake itaharibika. Hiyo nukta ya tatu tuishike vizuri, halafu tukija kuzifafanua kwa ufupi tutaona nini hii sura inakusudia. Na nukta ya nne Allah anasema watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ndio maana nikakwambieni hii sura ni sura ina sijida ngapi? Mbili. Kwa nini tumeichagua sura hii? Kwa maana kubwa, tukimaliza Ramadhani baada ya miezi miwili mitatu tunaenda katika haji. Ndio maana tukasema tukifungua darsa yetu ya kwanza tutabaruku na suratul Hajj. Hasa Allah subhana, kama si mwaka huu, mwaka ujao anaweza kutupeleka haji, au anaweza akatufisha tukiwa katika haji. Nukta ya nne ambayo ni aya ya pili, Allah anasema watara nasa sukara, siku mtapoona watara nasa sukara, utaona watu sukara wamelewa, wama hum bisukara, na kumbe bisukara hawakulewa, walakinna adhaba Allahi shadid, lakini ni adhabu Allah shadid ambayo ilikuwa ni kali. Yani mtu anapata adhabu mpaka anaonekana kama amelewa. La ilaha illa Allah. Hapa ni toe maelezo tena kwa uchache sana. Ndugu zangu, mwanadamu anapopanda meli yakaja mawimbi makali, au anapokuwa katika meli anaweza kutembea akiwa sawa? Hawezi, kwa sababu yale mawimbi yamekuwa nini? Makali kwake, yamemfanya asiweze kusimama sawa. Au ndege pale ambapo inaamua kunini, inataka kushuka chini, nyote mnaambiwa mfunge nini, ile belt, mkanda, sijui tumefahamiana, mshipi, yote unaambiwa ufunge kabla ndege haija nini, haijashuka. Niambie yule mtu ambaye pilot wakati anashukisha ndege alafu asikupe taarifa wewe, na wewe hujafunga mshipi belt ile, niambie unafika upande gani? Ndio mfano Allah anatuambia siku hiyo ilivyokuwa nzito, watara nnasa sukara, utawaona watu wameelewa, wama hum bisukara, kiuhalisia hawakulewa, walakinna adhab Allahi shadid, lakini kitu kikubwa ni adhabu iliyokuwa kali, min shiddatil haul, kutokamana na lile balaa, min shiddatil hauli almawqif, kutokamana na kile kusimamishwa mbele ya Allah, wawaqifu kulla wahidi minna baina yadayhi, kila mmoja atasimama mbele yetu, mbele ya Allah. Liyaqum fulan lilardhi ala Allah, Allah aseme bwana fulani njoo mbele ya Allah. Utasimama mbele uulizwe, kisha Allah akuulize atadhkuru yauma kadha, unakumbuka siku fulani, yauman aghlaqta ala nafsika alabwab, uliposafiri ukaenda Mbeya, wastatarta min a'yunil khalqi, ukaingia chumbani na mtu ambaye si halali yako, unakumbuka? Wastatarta min a'yunil khalq, ukajistiri binadamu wasikuone, unakumbuka siku hii? Lima ja'altani ahwanu nadhirina ilaik istahyaita min khalqi walam tastahi minni, umewaonea aibu binadamu nilowaumba, lakini mimi hujanionea aibu. Kwa nini mtu asipate ulevi? Hapa tu mtu anaofanya biashara aambiwa anaitwa TRA au TRA, akafanyiwa hisabu, mnamwonaje? Anatoka jasho atoki? Siku akukadiriwa, wafanya biashara wote wanajua siku ya kunini, ya kukadiriwa. Utamkuta mtu atatafuta tawasulu huku, nyumba kama amepangisha pango kiasi fulani milioni 2, ataandika alfu nini milioni alfu Hiyo ndio hivyo hivyo, 500,000 wataandika. Sijui tumefahamiana, ili apunguziwe. Na akifika pale akimwona ule mkuu wa TRA anaweza akamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Biashara. Angalia, hii ni hauli ya binadamu tu. Niambie vipi unasimamishwa mbele ya Allah? Na Allah anajua siri zako zote. Allah anajua. Mara moja Sufyan ibn Thauri, Sufyan Thauri aliketi peke yake chumbani, akaanza kuhesabu madhambi yake. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghayruk, raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Akaanza kuhesabu madhambi yake, akapata ana madhambi mengi. Alivyojikuta na madhambi mengi, akajiuliza, je, siku ya kiyama nikitajiwa haya madhambi mimi nitakuwa hali gani? Akasema, huu mwili wangu nitatamani ubabuke ngozi yote iwe inashororoka inaanguka chini nibakie mifupa kabla sijaadhibiwa. Pale pale akastuka, akaiambia nafsi yake, haya unayoyajua wewe unasema hivyo, je, kuna madhambi wewe mwenyewe ushayasahau, lakini Allah anayajua. Je, itakuwaje? Akalia mpaka akafanya kuchimbika kwa alama za machozi. Ndio Allah anatukumbusha katika mwezi wa Ramadhani. Huu ndio mwezi sasa wa kujiandaa na siku hiyo, ndugu zangu, kufanya istidad, preparation. Kuna watu jana, watu wameanza kuandaa nyumbani vyao chakula kaweka, hii asema Ramadhani. Mwingine kaandaa bao lake, karami yake, zumna yake ya karata kishaagizia from Canada za kucheza Ramadhani, kafanya maandalizi. Hatuwezi kumlaumu somu yake nasihi aisihi, sisi haituhusu, lakini kafanya nini? Maandalizi. Ndio Suratul Hajj inatufundisha sisi tufanye preparation. Watara nnasa sukara, utaona watu wamelewa, min shiddatil hauli almawqif, kutokamana na ile kisimamo. Walaisu sukara min shurbil khamr, walicheleweshwa kwa sababu kinacholewesha sio pombe tu. Hapa kila chenye kulewesha ni haramu, sio? Lakini hawa hawakuleweshwa na pombe. Nini kiliwalewesha hapa? Walakin adhab Allah shadid, adhabu ya Allah ndiyo ilomlewesha. Faqada, imekosekana akili yao ikapotea, wakawa kama amelewa kutokamana na adhabu, na adhabu bado haijaanza, hicho ni kionjo tu. La ilaha illa Allah. Siku moja niliangalia movie moja ya hapa ya Majuto, na mzee Majuto Allah amrahamu na msamehe makosa yake, alienda haji. Huyu mzee alikamatwa na polisi katika ile filamu. Sasa akawekwa gerezani lock up. Wakati amewekwa lock up, mzee Majuto akamwambia yule askari, askari, nataka kunywa chai, sijanywa chai. Sikia hili neno, angalia ujue hapa nataka nikufahamishe, lengo langu sisi kupa story ya movie ya mchezo. Akasema habibi, vipi hatupa habari? Zungumza na watu kadri ya vile wanavyofahamu. Majuto akaitisha nini? Chai. Yule afande akamwambia subiri na kuletea chai. Wakaitwa askari watatu, wakaingia ndani, wakampiga virungu. Akapigwa virungu safi kabisa. Alafu wale askari wakatoka, wakaambia chai vipi, umeshiba? Akasema nimeshiba. Akaja kuchukuliwa dhamana, lakini alokuja kumchukulia dhamana alikuwa ni mtu mkubwa. Naye akitoka yule askari alimwomba chai hajakubali, naye akachukua rungu akampiga kichwani. Askari akamuuliza mbona unanipiga? Akaambia narudisha vikombe. Si mbona nyote mmecheka kwa sababu mmefahamu. Alafu akajificha kwa ule baba alokuja askari, yeye akacheka akasema kweli anaitwa Majuto. Sasa hii wataranasa sukara, hawakulewa, si ulevi huu, ni huu wa chai na kurudisha vikombe. Sheikh, ndo Allah anakataa, anasema wama hum bisukara. Hapa kuna mambo ya lugha ni mengi, lakini sio sisi tuko katika Ramadhani, nataka kwenda haraka, hatuwezi kushika moja moja, hapana.
Tunazungumza kwa haraka tupate kwenda haraka, tufahamu haraka. Wama hum bisukara, uhalisia hakuna alolewa, kilichoalewesha adhab Allahi shadid, ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chapter Allah kaifunga hapo, maudhui ikabadilika katika aya ya tatu. Allah anasema wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Wa minan nasi, na miongoni nasi mwa watu, man yujadilu fillahi, wapo wanaobishana kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi ilmin, bila ya ilmu. Wayattabi'u, na wanamfuata kulla shaitani marid, kila shaitani marid aliasi. Sijui tumefahamiana. Wako watu minan nasi man yukhasimu fi qudrati llah, wanaopinga kuwa kuna kudra ya Mwenyezi Mungu. Qadari, ukimwambia hii qadari iko, sema bana acha, huo ni uzembe tu, sio qadari. Lakini kwa sababu hajapata yeye. Unajua, usimcheke mtu, usimcheke kilema, kwa sababu kama hujafa usimwone jirani yako mtoto wake anakula unga, anabuya unga, ukasema malezi hayana malezi. Shekhe, baba hujamaliza kulea mjomba. Usimwone mtoto wake ame left group ukamcheka ukasema yeye pengine alikuwa, hapana, mtihani shekhe. Usimwone mtu kijana wake amekuwa mlevi ukasema baba hana malezi. Hapana, Nabii Nuhu alikuwa mwema, lakini mwanawe alikuwa nini? Alimwambia ya bunayya rakab maana, panda na sisi utaokoka na jahannam. Mnajua mtoto akasema saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitapanda katika mlima mkubwa sipati maji. Nuhu alimwambia la asima alyawma illa min amri man rahim, hakuna ataepukana. Mtoto akasema nipishe. Fahala bainahuma almawj fakana min almughraqin, pale pale Allah akatenganisha baba na mwana kwa mawimbi, mtoto akazamishwa. Sijui tumefahamiana. Usimcheke mtu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuongoza. Ndio wako watu design hiyo wanamjadili Mwenyezi Mungu. Siku moja katika aya hii tutapata faida kubwa. Kuna watu wanafuata shetani qudratillah ala albahth alamwat. Wengine akatafsiri wanasema kufufuliwa hakuna, hakuna kufufuliwa. Duna ilmin yastanidu ilayhi, bila ya ilmu ambayo atakayoitegemea. Wayatabiu fi i'tiqadihi wa qawlihi, na anafuata katika itikadi yake kauli yake sheitani mutamarrid alwasi alofukuzwa ala rabbihi min ashayatin au min a'immati dhalal, au atafuata viongozi wenye kupotosha watu. Hapa tusimame kidogo. Ukijibu swali lolote ukilijibu, halafu ukawa hujawahi kulisoma wala hujawahi kumsikia mwanachuoni wala nani, hata ukipatia unapata dhambi. Umeona? Hata ile swala umejibu sahihi, wewe unaandikiwa dhambi. Sisi tumefahamiana. Lakini ukijibu swali madamu ulisoma, hata ukilikosea utapata ujira mara moja, na ukipatia falahu ajran, utapata ujira mara mbili. Mtu anapokosea, Abu Dharri huyu ni sahaba wa Mtume, alipita mahali akamkuta mtu, watu wanampiga mawe, watu wanamtukana, watu wanamnyonga, watu wanamdhalilisha. Sayyidina Abu Dharri radhiallahu anhu alipopita sehemu ile, mnajua alisemaje? Alisema la tadhribu wala tashtumu, msimpige wala msimtukane. Wale watu wakashangaa, wakaambia ala tubghidhuhu, we ni sahaba wa Mtume, mtu huyu kad waqaa fi dhanbin kabir, katenda dhambi kubwa. Ala tubghidhuhu, we humchukii? We utakuwa sahaba aina gani? Huchukii watu wanaofanya maasi?
Alijibu akasema, yule bwana hajatubia, watu wanampiga atubie. Alisema ana la ubghidhuhu, mimi simchukii, walakin ubghidhu fi'lahu, nachukia kitendo chake. Umeona? Ana la ubghidhuhu, mimi huyu simchukii, walakin ubghidhu fi'lahu, lakini nachukia alichokifanya. Fa in tarakahu, kama atakiwacha hichi kitendo kibaya, fahuwa akhi, huyo ni kipenzi changu, ndugu yangu. Mnajua yule aliyokuwa akipigwa anasemaje? Pale pale alikuwa hataki kutubia, akasema kuanzia leo natubia, natubia, narudi kwa Allah kama sahaba wa Mtume, mimi hanichukii, anachukia hichi kitendo. Kuanzia leo hichi kitendo sikitaki tena, ili nipende na sahaba. Toba hiyo aliambiwa zaidi ya miaka 10 hajatubia, lakini neno moja tu la hikma limeweza kumfanya akarudi kwa Allah. Sijui tumeelewana? Kwa sababu ya ilmu, jadili mtu kwa kitu ambacho unakijua. Sijui tumefahamiana? Rahisi kuweza kumuongoza mtu. Mfano, unataka kuzungumza na mtu anakunywa pombe hata mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa sababu kama huna ilmu ya kuelewa, utakwenda pale utamtajia aya innamal khamru wal maisir wal ansab, mambo ya pombe haramu, atakupiga na aya zako. Kuna mmoja alikuwa ana Ramadhani anacheza ngoma, akaulizwa, Sheikh, Ramadhani nzima unakatika? Akasema Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kama mimi nishadata. Shufu, yani mtu anachukua, umeenda vibaya. Ndio Allah anasema msitukane miungu ya wenzenu na nyinyi mtatukaniwa nani? Miungu yenu. Tafuta lugha nzuri. Mtu anaambia wewe kafiri, uswali uswali, ndio atakwambia kila mtu ana kaburi lake, ukienda peponi nifungie mlango. Ndivyo sivyo? Umekosea lugha. Tafuta lugha. Mtu kama anakunywa pombe, nenda lugha, mueleze kuhusu Mwenyezi Mungu anamkubali mwenye kutubia, mueleze aya za kusamehewa, au sio? Pengine kishakata tamaa, wewe unaenda kumwambia haramu, kwani yeye hajui haramu? Mnafikiri vitu vyote vinavyofanywa na watu vya haramu, mnafikiri hawajui? Wanajua ya wanajua, lakini mwingine hajui jinsi ya kutoka, kishaingia na pengine kile kitu kimeshamkolea. Tafuta njia wewe ya kuweza kumsaidia. Kidogo tumefahamiana. Sasa tunaendelea aya nyingine. Huyo mtu sasa akimfuata shetani lazima atakula hasara. Na shetani asili yake ni shatana. Shetani si jini tu peke yake. Shetani hata binadamu anaweza kuitwa shetani. Ni mfano shatana, maana yake ibtaada, amejiweka mbali an tariki alhaq, na njia ya haki ndio inaitwa shatana, amekuwa shetani. Hata binadamu akikaa mbali na njia ya haki anaitwa nani? Shetani. Alhabibi, sijui tumebakisha dakika ngapi? Nyinyi ndio mnajua taratibu ya Ramadhani, mtaniambia. Subhanallah, saa 11 na robo sasa, mpaka na nusu.
Tufanye kwamba itakuwa mpaka na nusu.
Asante, inshallah inachelewa basi mpaka 11 na nusu inshallah.
Sasa hivi magharibi inachelewa.
Tumekubaliana ndugu zangu Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufik. Kwa hiyo tunaenda katika aya ya 4. Bila shaka aya hizi tulizosoma kidogo tumefahamiana. Allah anaendelea kusema kutiba alaihi, imeandikwa kwamba juu yake, annahu man tawallahu, anayemfanya kuwa rafiki huyo shetani, fa annahu yudhillu, hakika atampoteza. Ukimfanya mtu mwovu kuwa ni rafiki yako, bila shaka kiovu kinapotosha zaidi kuliko chema. Na hapa tuchukue mfano, mtu aliyejenga nyumba akatafuta ramani akaiandaa ikainuliwa, pengine akaeka na slabu, anataka kujenga gorofa. Ile slabu ikimalizika siku 21 atamwagilia maji tu kidogo iweze kunini kushika, ndivyo sivyo? Lakini naambia, akiambiwa hapa umejenga barabarani, umevuka sehemu ya barabara, wale wanaokuja kuvunja wanachukia siku ngapi? Siku moja ni urongo jamani. Siku moja nyumba ni masaa tu, masaa.
Umeona? Kwa hiyo kujenga ni nini? Ni ngumu, lakini kubomoa. Sasa usikae nyumbani ukamwambia mtu unaweza ukamtengeza mtoto vizuri. Sheikh alikuja, kijana akaenda kwa mwanachuoni akaambia, Habib, wewe ni Ahlul Bait, wewe ni nyumba ya Bwana Mtume, nimekuja nimepata mtoto, nataka mtoto wangu sasa nimfanye we mwema. Yule mzee alikuwa mtu mzima, akaambia umechelewa. Sasa akajua labda Alhabib hajasikia vizuri mtu mzima, akaambia mwambieni kuwa nimezaa leo mtoto wa kiume na mimi nataka awe mwema, awe mcha Mungu, awe walii. Akaambia mimi nimekusikia lakini umechelewa. Akaambia kazaliwa leo, imechelewa vipi? Akaambiwa mtoto anaanza kutafutwa kuwa mwema pale unapomtafuta mamake, pale unapomtafuta nani? Mamake. Nyumba, babu yake yukoje, nyanya yake yukoje, bibi yake, sijui tumeelewana. Yule binti yukoje, pale ndipo unapomtengeneza mtoto wako. Sio shekhe ushatafuta usharuka majengo makasino wapi, ukamwona kakuchanganya, mimba zikaingia tena za watoto mapacha, mtoto kazaliwa, unakuja unasema mtoto awe mwema. Shekhe umechelewa. Sijui kama mtakuwa mmenifahamu. Usikate tamaa kwa sisi tushaingia tukasema Mungu anabadilisha pia. Hii Alhabib si sawa, Allah anabadilisha. Lakini kwa wale mabarobaro walikuwa hawajaingia katika ndoa, muda wao waangalie wanaoa wapi, msichana wa sampuli gani. Mtume anasema angalieni aina tadau maniyikum, wapi mnaeka watoto wenu, angalieni. Hata walipokuwa akitaka kuzaliwa Ahlul Bait, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia nani anaweza kunizalia Ahlul Bait. Akamwangalia Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akamwangalia na Fatima az-Zahra, Bibi Fatima. Mtume anasema kamula minan nisa minar rijali kathirun, wengi katika wanaume amekamilika. Wa kamula minan nisaa siwa arba, lakini katika wanawake waliokamilika ni wanne. Mmoja ni Fatima az-Zahra. Mtume mtoto wake ndio akazaliwa familia ya Bwana Mtume, kwa sababu waitahirukum tathira, kisipite kitu cha haramu pale kati yao. Sasa wewe ukiwa umetafuta tu umeingia hivi, ndio ule mwanamke anasema wako akiwa kwako, akitoka nje. Sasa wewe utaelewa, utasafiri kweli? Utamruhusu? Atakupiga vijembe. Pengine mmekorofishana kidogo, mwanamke ukamnunia, husemi, anakuvalia leso kanga, anakuambia ukisusa wenzio wala shufu, yani ni vitu atakupa kwa pressure. Si tumefahamiana eh? Sasa sharti Allah subhanahu wa ta'ala, ukimfuata shetani mambo yake ndio atakupoteza. Yudhilluhu wa yahdihi ila adhabi sair, na atawaongoza kwenye adhabu ya moto, moto unaowaka sana. Shetani mtu yote anamfuata anamuongoza. Kwa hiyo nimesema mtoto unaweza ukamlea vizuri, mtoto unaweza ukamwongoza vizuri, mama akawa mwema, baba ukawa ndo wewe, familia ikawa nzuri, lakini mtoto akianza standard 1 kule anakutana na walimu wengine. Je, unawajua hawa walimu wanaokutana nao watoto wako? La ilaha illa Allah. Kuna walimu ambao wanamsomesha. Watu wawili wana athari kubwa katika maisha ya mtu, mwalimu na mzazi. Nitakupeni mfano, apatikane mwalimu mmoja. Huyu mwalimu mmoja tumpelekee watoto wetu 100, awe ana tabia fulani, wale watoto wote awaharibu. Niambie, kwa miaka 10 ataharibia generation ya aina ngapi? Mwalimu huyu tusigundue, pengine mwalimu ni mtu wa drugs, na yeye akisomesha, maana kuna vitu viwili, kuna kufundisha na kusomesha, ni vitu viwili tofauti. Kufundisha ni kumfundisha mwanafunzi what is matter. Matter is anything occupies space.
Katika biology ataeleza ni plant cell, animal cell, blood cell. Akija katika geography ataeleza masala ya anga, atmosphere, biosphere, hydrosphere, anaeleza. Na mwingine sheikh yuko mwanachuoni anafundisha fiqhi, anafundisha lugha ya Kiarabu, anafundisha ilmu, lakini anafundisha ulevi haufai. Anamfundisha mwanafunzi ambaye ni mwanao wewe, lakini shekhe akitoka pembeni, anakaa pembeni, anatoa bangi yake anavuta, mwanafunzi anaona huyu kafundisha, huyu kasomesha, lakini hajafundisha. Kusomesha, mwambie kuvuta bangi ni haramu, halafu wewe unamfundisha usivute bangi. Hapo utakuwa umesomesha na utakuwa umefundisha. Sijui tumefahamiana. Sasa khita hizi shetani ambazo alizozipanga, mpango aloweka, kaeka stages ambazo za kuweza kutaka kukupotosha. Aya hii namzungumzia shetani, ndo kidogo nimeganda. Ukimuuliza mtu vipi alianza kuzini mpaka leo anaendelea, atakwambia mara moja tu nilitoka na rafiki yangu. Mwingine vipi ulianza kuvuta bangi? Shammatan wahida, paf moja tukapiga, leo amekuwa mtu muhadharati mkubwa, anasinzia barabarani. Paf moja tu alichanganyiwa na vitu fulani, mpaka leo si bangi tena, anatumia yale makoke na anajidunga masindano. Hii moja tu. Na ukimuuliza mtu yote anaocheza kamari atakwambia nilipata rafiki yangu mmoja, tulitoroka shuleni, alinifundisha nikala hela, nikaona hii ndo kitu ya kufanya. Lakini shetani huyu anakuwa ni friend, haji kwa uso moja kwa moja. Msikize Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kabla aya ya 5 hii tutaigusa tu. Allah anatuambia wa yawma yu'addu adh-dhalim wa yawma yu'addu adh-dhalim ala yadayhi yaqulu ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yaona sasa anasema wa yawma yu'addu adh-dhalim, siku ambayo dhalim atauma kidole chake. Na mtu, hizi ishara zinazotajwa za Qur'ani si bure. Mtu hafanyi hivi isipokuwa amekula hasara. Nimechelewa, ndio anafanya. Na Qur'ani natoa mfano vile vile. Wa yawma yu'addu adh-dhalima ala yadayhi, dhalim atauma kidole chake alodhulumu nafsi yake, yakulu, atasema ya wailata, ya ret, najuta, laitani, najuta, lam attakhidh fulanan khalila, fulani kumfanya yeye ndo rafiki yangu. Atajuta. Jambo la kwanza. Hasemi mzazi wake ni nani? Rafiki. Laqad adallani, huyu rafiki amenipotosha, ameniweka mbali. Baada idh jaani, baada kuwa nimekatazwa mambo machafu, nimeambiwa Mtume Muhammad ndo wa kumfuata sallallahu alaihi wasallam, nimeambiwa kadha nisali. Laqad adallani ani dhikri baada idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, hakika amekuwa shetani kwa binadamu kila siku ni mwenye kumdhalilisha. Suali katika aya hii tunajifunza nini? Niambieni, shetani tunasema yeye ndo anaotupotosha, ndivyo sivyo? Lakini shetani yeye kapotoshwa na nani? Nafsi. Ndio Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake inna aduwa aduuka, hakika inna haqa aduuka, hakika adui yako wa ukweli, nafsuka baina jambaika, adui yako wa uhakika ni nafsi ambayo unamka nayo, ni nafsi unaolala nayo, ni nafsi ndio inaokushawishi. Huyo ndo adui yako wa uhakika, na huyo ndo adui ambaye tunaopambana naye katika mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Atakwambia usiende msikitini kusoma darsa, kumbe unaandikiwa thawabu za milele hapo, na pengine kikao hiki ndio sababu ya wewe kuingia katika janna, huwezi kujua. Allah ndo alimul ghaib, anakwambia usiende kusali msikitini. Huyu ni nini? Nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, dakika hizi tatu zilizobakia, tano, tuangalie aya hii ya mwisho ambayo itakuwa ni aya ya 5 Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala nini anatuambia katika aya hii. Anatuambia ya ayuhan nasu, enyi watu. Na sura imeanzia ya ayuha nasu. Hapa inaonyesha Uislamu kuwa ni dini ya watu, sio dini ya kaumu fulani. Ndio maana Allah anakutubu ya ayuha annas. Uislamu ni wa mtu yoyote. Mara moja kuna sehemu moja Murang'a, mbele ya Nairobi, Ukikuyuni huko ndani, nilikuwa naenda mara nyingi, naweza kukaa wiki ngapi, siku naenda kwenye dawa, nikitoka kazini na kwenda huko nakaa siku tatu siku nne narudi. Basi nikaenda Murang'a, nikatoka kijiji kidogo kinaitwa Sagana, nikakuta watu wengi. Nilipoenda pale nikafanya darsa, wakaomba nibakie kama siku tatu. Nikabakia kijiji hicho, ilikuwa ndo mara ya kwanza kwenda. Kufika pale watu wakaja na pesa, kila mmoja kaja na shilingi 1200. 1200 kwa huku kwetu Tanzania inakuwa ni kama 25,000 hivi. Akaja akaniambia, Sheikh, sisi tuna wako watu kama wanafika 60 au wanafika 63, kitu kama hicho, nimesahau muda kitambo. Ananiambia, Sheikh, sisi tumekuja na hii 1200 kila mtu, yani kila mtu ana 1200, tusilimishe, tukupe hizi, kila mtu ana 1200. Takhayal kidogo, naomba mnifahamu vizuri. Nikamwambia 1200 ya nini? Kusilimu ni bure. Wakastuka, wakanambia, Sheikh, hapa anakuja mtu anatusilimisha kila mtu 5,000 5. Ila 5,000 ya Kenya huku ni 100,000. Atoa 100,000 wasilimisha visha shahada. Alhabib Hamid, shikamoo. Unatoa ngapi? 100,000 ndio unatoa shahada. Nilichoka. Sasa nasema sisi tuko 63 hatukusilimishwa kwa sababu tuna 1200. Hebu vutani picha, sisi tunatakiwa tufanye juhudi kiasi gani? Yeah. Haya ni mambo sijui tumefahamiana. Sasa ni mambo hayo na dakika zetu zimeisha, lakini hivi vitu vinatakiwa tuweke kumbukumbu, tuhifadhi na sisi tuvifanyie kazi. Katika darasa ya leo tumejifundisha nini na tutanufaika na nini na vipi tutabadilika. Ndugu zangu, kwa kumalizia dakika zetu tatu zilizokuwa zimebakia, Qur'ani tunaposomeana hususan katika mwezi hii ni fursatu dhahabia, alfursatu la tatakarrar, fursa haijirudii. Leo tumemaliza kwa uwezo wa Allah, tunamaliza mfungo wetu wa kwanza. Darsa hii tulioifanya, kesho hatuwezi kuja na darsa hii. Hii ni opportunity. Kila mmoja leo akimaliza kufuturu, isiwe sasa Ramadhani hii kama Ramadhani nyingine. Ramadhani hii kidogo nataka iwe ya aina yake kwetu sisi tunaoshiriki katika darasa hii. Kila mmoja ajiulize, leo Ramadhani hii nilofunga imenibadilisha kitu gani? Ajiulize hili swala. Yani wakati umefuturu, kaa chini, waambie leo nimefunga, lengo kidogo la la'allakum tattaqun nitakuwa nimelifikia. Jiulize swala. Halafu jambo la pili la kulizungumza kabla hujalala, na kuombeni ndugu zangu Waislamu, tulifanyeni kazi hili kabla hujalala. Kila mmoja na matatizo, kila mmoja na mtihani, kila mmoja pia ana habari zake. Kabla hujalala, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yote. Mwambie ya Rabb, leo nimefunga, najaribu kukukaribia, najaribu kutaka kurudi kwako ya Rabb, lakini siwezi, nafsi yangu ngumu, nisaidie ya Rabb, nipe nguvu ya Rabb, nimefanya biashara, biashara zangu ziko hivi, na kuomba nitilie wepesi kidogo ya Rabb, watoto wangu siwaelewi, mke wangu. Kabla hujalala, billahi alaik, kama utafanya hivyo mwezi huu, kabla ya kulala ukamweleza haja zako Allah, yeye ambaye alosema aduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Basi Allah subhanahu wa ta'ala wallahi atakufungulieni, mtashangaa ndugu zangu watukufu wa Islam. Hii ndio mtakuwa mmepata faida ya Qur'ani. Na usione ukaona chelewa zile siku za mwanzo, Ukawa kama yule, wala takun ka sahibil hut. Yupi? Hapa ndo nitamalizia. Mnajua yupi? Nimtaje Habib? Dakika moja iliyobakia nimtaje. Sasa huyu yeye kaomba dua mwezi mzima, kakaa kwenye mlima chini jabae, basi kakaa naomba, ya Rabbi nifungulie mambo yangu. Ile dua ikawa haijibiwi. Akasema huyu Mungu mwezi, akasema basi wacha niombe dua ya shari, ya Rabbi nakuomba basi kama dua ya heri ulijibu ili jabali lidondokee. Basi ile jabali likatikisa, sasa kwenye shari haraka haraka, lakini heri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma iftah lana bil khair واختم لنا بالخير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ألطف فينا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ألطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت حاضر ليس بغائب، أنت موجودا عند الشدائد، اسمع دعاءنا بخصائص لطفك آمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، يا سلام سلمنا والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. وصلى الله على حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. أحسنتم.